Wasiwasi ya pili ya kila mwanamke, wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa, baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Hii mnahitaji huku D.
Titre. Titre.
Yes, kwamba hatujaweka vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano. Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano ikatokea, kwa mfano ukafa. Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea, wakati yeye ndiye anayetafutwa. Kwa unashangaa tu mume wako na mambo ya kike kike. Unajiuliza huyu baba namna gani? Yaani anacheka kike kike, anaongea kike kike, anaanza kutembea kike kike. Unajiuliza huyu mume wangu namna gani? Vitu gani? Anavaa suruali ya mama trouser, hayana nani, yani yupo yupo, anavaa tu gauni hatueleweki. Mwisho anaanza kutoboa masikio, anasuka manywele. Mnafikiri ni staili, kumbe ni mke wa mtu. Ni mke wangu apendezi. Umempa mafuta yale ya mugando, utafikiri mnyororo wa baiskeli. Mko wa mke wako sio mnyororo wa baiskeli wewe. Leta rosheni ya maana. Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Lakini tukawa na swali, hawa waliopotea wanajijua kama wamepotea? Tukasema kwa sababu kama mtu kapotea alafu hajijui kama kapotea, anaweza akajiunga na watafutaji kutafuta waliopotea, wakati yeye ndiye anayetafutwa. Hasa sisi wanaume ndio tuna matatizo. Wamama wenzetu akishazaa mtoto wa kwanza wa pili ashakuwa scraper. Mnaielewa scraper? Yale magari yaliyo nimeyakuta hapo wameyakusanya kusanya, yanakusubiri kusagwa vyuma kweche kweche. Akishazaa katoto ka kwanza ka pili kakanyonya saa 6 zote zikaisha, yani akawa kama chapati, yani alikuwa na mwili umeishaisha akakongoroka, akienda kule kama narudi huku soko limeshaisha, anatulia na mume wake hana kwa kwenda. Lakini shida iko na wanaume. Hawa mabinti na wenyewe saa nyingine wana matatizo yao. Yaani ukimwambia na kuoa, mawazo yake yote anasema nimempata mfadhili. Yaani hajui kuoa na kufadhili ni vitu viwili tofauti. Yaani naoa kwa sababu Biblia imesema si vema niwe peke yangu. Kwa hiyo nakutafuta wewe na wewe uje unisaidie. Lakini wao ukishasema tu nataka nikuoe, kwa hiyo tunaanza uchumba. Tayari ameshafungua NBC, amefungua akaunti ya Kisim Benki, amefungua CRDB. Yaani ndo amempata mfadhili kutoka nje.
Jesus!
Unajua kwa nature ya Kiafrika binti hawezi kuja kukusemesha. Anakusemesha kisaikolojia. Wewe anakusalimia mpaka nashuka chini. Uelewi kabisa, akili hata haigundui kwamba huyu hapa anapeleka message. Amen. Wengine wote anawasalimia, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akifika kwako, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo sana inaenda wapi hiyo sana? Nafasi zingine unazifungua we mwenyewe baba, kumfanya mke wako awe malaya.
Jesus!
Sasa wewe unaachaje shilingi 200 nyumbani, alafu unamwambia kwenye 200 hii nyama, mafuta, vitunguu, karoti, nyanya, si vitu gani hivi? Wewe ulisoma wewe economy ya wapi? Economy ya wapi uliosoma wewe?
Na wazazi wao wako hai. Hey, wote wako hai. Wanatunzwaje? Wanaishi nyumba gani? Wanalala sehemu gani? Unasema haturuhusi kuangalia kitanda cha baba, lakini huwezi kukadiria kwamba kwa miaka yote hii kagodoro katakuwa kameisha, kwa miaka yote hii mablanketi yatakuwa yameisha. Kwani ukiwapelekea blanketi jipya magodoro mapya hawatalalia? Ukimalizana na sister huyo dada yako, hatari nyingine iko kwa mama. Mother, you are mommy. Hey, wako akina mama wameharibu ndoa za watoto wao, zimesambaratika. Yaani mama anashika remote yeye ya kucontrol ndoa ya mtoto wake. Yeye ndo anawabadilishia channel. Star Times. Yaani remote anayo yeye. Ndio anapanga wazae watoto wangapi? Anapanga wazae mwaka gani? Anapanga sijui na nini? Anapanga. Yaani unakuta mama ndiye ana control your marriage.
Jikubali ulivyo mpendwa. Amen. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea. Jikubali. Utaanguka bure. Amen. Hiyo ndio tairi yako hiyo. Mke wangu anawasalimu Dr. Rose. Ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Hata mke wako akiitwa Maria, usimuite Maria hiyo kijini, mwite Maria. Ah. Mume wako Joseph, Joseph, Jose. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu. Hapo hapo.
Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni.
Jesus! Jesus.
Yaani eti, yani kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Na nyinyi ambao bado hamjaoa, haraka yenu ya nini?
Jesus!
Haraka ya nini? Kwani usitulie?
Jesus.
Mungu akupe wa kwako. Ndio maana kuna vijana wengi wamefika mahali anapanga wanawake, utafikiri anataka kuwa mfalme wa Mswati. Kila kabinti anakaahidi nitakuoa, nitakuoa. Na mabinti wa siku hizi akisha sema nitakuoa, kweli? Are you serious? Hakuna kitu wazazi kinatusumbua kama kuwa na mitoto milevi, mivuta bangi, inatupa tabu. Unatamani kwamba Mungu, ningejua nazaa huyu, ningetumia family planning,
Jesus!
ningetumia uzazi wa mpango, ningejua nazaa mlevi huyu cha pombe.
God have mercy upon us.
Maana wakati wote anawatesa. Maana amebeba redio ameuza, maana amebeba hiki ameuza, maana unatamani mpaka mkatae kwamba sio mtoto wangu. Alafu bahati mbaya mitoto yote misumbufu inakuwa copyright
Jesus!
na baba.
Jesus.
Amewapanga vijana hawaelewani. Yaani kila mmoja anachakalika, huyu anatunza, huyu anafanyaje. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Kwa hiyo jamaa unafikiri ni pesa zako, kumbe yuko mwingine mwenzako. Unajua vijana hamjielewi, wengi mnaishi kwenye mitala isiyojulikana, kwenye mitala isiyo rasmi. Yaani katoto kadogo kanawaendesha wote mpaka mnaitika abe, huyu anageuza kushoto, huyu kulia, huyu kushoto, huyu kulia, hamuelewi. Mnanisikia vijana? Ni ambao huyu my wife to be. Hatukatai. Unamsomesha chuo, wife to be. Unamlipia fees. Una akili timamu kweli wewe?
Wanasomesha wife to be.
God have mercy upon us.
Alafu baadaye anafika chuoni, anakutana na wasomi wenzake kule, wanajadili masomo na mengine na mengine, wanajadili homework na nini, homework. Dada, simu ulionayo ulipataje? Ulipataje simu ulionayo? Aliyekupeleka saruni ni nani?
Jesus!
Yaani kuna watu ukimwangalia kutoka viatu mpaka kichwani, uzinzi mtupu. Heshima ya bure duniani hamna. Msidanganyike. Si mnaona wanasiasa huko wanatafuta heshima, watapewa bure. Kamsikilize Raila anapotoa hotuba, msikilize Ruto, msikilize sui nani, mpaka mate anamkauka. Raila anatega vitendawili, vitendawili ili apate kura. Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye. Hakuna atakayefika jehanamu kirahisi. Watakao kwenda jehanamu wataenda kwa kukomaa.
Jesus! God have mercy upon us.
Watakao kwenda jehanamu wataenda kwa gharama. Hebu niambie, dhambi gani inafanyika duniani haina gharama? Wenzetu wazungu akimtafuta mwenzake akamkosa, anamtumia message, nilikutafuta, ukipata muda nitafute. Sisi hiyo kitu hatuna. Hatuna kabisa. Yaani ukipiga hajapokea. Tena nitaka kusema sana sana, ngoja niachane nayo nisikakosa chai ya mchana. Na kwa sababu nitaka kusema wa mama, sasa hiyo niachane nayo. Wewe mwenzako umempigia simu mara mbili mara tatu hajapokea, hujui hata yuko wapi, hujui hata anafanya nini, hujui simu ameiacha wapi, unaanza kutuma ma message, najua upokei kwa kuwa uko na maraya wako, uko sijui na nini, kuanzia leo unikome, uniache mimi na wewe basi. Mimi kwa taarifa yako, malaya hawapatagi mimba.
Jesus!
Ni wazoefu, wanajua kuzikwepa.
Jesus!
Kwa ndio maana wakati mwingine watu wanakulaumu tabia ulizo nazo, lakini wengi tabia zimetokana na familia ulikolelewa. Wengine tabia ya ukatili ulionao sio ya kwako, ilipandwa na wazazi. Umekulia kwenye familia ambayo ngumi kilikuwa chakula cha jioni. Yaani matusi ilikuwa ndio misamiati ya pale nyumbani. Yaani pale nyumbani ukiwa mtoto ulikuwa unafanya maamuzi ya kuamua ngumi za wazazi ambazo hazina refari, hazina filimbi. Wanapigana ngumi hapo, wewe unaingia katikati, baba acha. Na wewe wanakupa miteke, unaenda kuangukia kule, mama acha. Alafu umekulia kwenye familia ya ngumi ngumi ngumi. Alafu na wewe unakuja kuolewa, tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?
Mke wangu muonekano wake. Mwanamke siku zote hana sura, sura yake inatengenezwa. Mwanamke hana umbo, umbo lake linatengenezwa. Safi, wewe mlishe vizuri, piga pamba vizuri, mpe mafuta mazuri, mweke biri ya supu, mweke biri ya kila kitu, mtunze sawa sawa, alafu uone kama mke wako atapendeza. Hao malaya wanapendeza kwa sababu ya gharama zako. Huwa mshahara wako wote ndio unawapeleka saruni. Sasa kwa nini usipeleke mkeo, unapeleka malaya? Huoni thamani ya huyo mama amekupikia chakula, huwezi hata kusema asante.
Wakati mwingine wanaume, Mungu atusamehe. Tangu anze kupikiwa na mke wake hajawahi kusema thank, hajawahi kusema asante kwa chakula. Akienda hotelini ndio anawashukuru wale wahudumu, asante kwa chakula. Ai, anawapa na tip. Umewahi kutoa tipu kwa mke wako baada ya kula na kushiba, ukafiatua pochi yako, ukafungua zipu, ukasema yani ulivyoipika nyama leo, pa noti ya kwanza, yani leo, pa noti ya pili, yani pa.
Jesus! Jesus.
Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni.
Jesus! Jesus.
Yaani eti, yani kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Familia nyingi zimesambaratika ila hawataki kujionyesha, wamewekeana kamgomo baridi. Ukiangalia mule ndani maelewano hayapo. Kumbe ziko changamoto ambazo tunapaswa kuzijadili, tunapaswa kuzisema, tunapaswa kuziweka wazi ili kila mmoja azijue na azitafutie ufumbuzi wake. Vinginevyo tutakuwa na familia za ajabu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie jirani yako huyo yuko smart, amekaa comfortable hapa. Lakini kama ungepima maisha yake ya familia yake, kama ungefuatilia maisha yake, kuna watu wengine hata uzee tusingewapa. Waulize wamama waliong'ang'ania wanaume waliowakataa alafu wakawaoa, leo wanavyong'atwa na mbu kwenye kisafina, leo wanavyokoswa koswa na krokodai. Nawaambiaga binti zangu, wakati mwingine ukiachwa na mtu aliyekupromise kukuoa, leta na sadaka kanisani. Kuna kitu Mungu amekuokoa, kuna kitu Mungu amekunusuru nacho. Bora uchelewe kuolewa uje upate mtu sahihi kuliko ukawahi kuolewa na Boko Haram, ukawahi kuolewa na Al-Shabaab, ukawahi kuolewa na kisafina kilicho katikati ya crocodile.
Jesus! Jesus.
Sasa kama watu wanafuga simba, wanafuga nyoka, mpaka wengine wanacheza nao kwenye ngoma za utamaduni, nyoka yuko shingoni. Kama watu wanafuga simba, wanafuga chui, wanafuga nini, wewe unashindwaje kumfuga mume wako? Mwambiege kabisa mume wako wazi, mwambie kabisa, humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani, ila kwangu divorce, forget. Pokea magari, napokea. Pokea makontena kutoka China, napo. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena, hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako.
Jesus! Jesus.
Kama unajiona wewe una wivu wa kufa mtu, achana na mabinti warembo. Watakuua. Watakuua kwa pressure. Tafuta tu mwanamke mwenye sifa kuu tatu. Moja, mcha Mungu, anampenda Mungu kweli kweli, bila kujali sura yake ya tafadhali nipigie.
Jesus! Jesus.
Mke wako mjamzito. Hata wana saikolojia wanasema mama akiwa mjamzito hata akili yake haikai sawa. Kuna wakati anaweza akakasirika kasirika, akawa na visirani kisirani, akajisikia kuchoka. Kuna wakati mwingine anaweza akachukia mtu bila sababu. Kuna maroho ambayo pia inahitaji maombezi wa mama.
Sasa hajaombewa wa kwako, sasa anayo hayo maroho. Mimba zina shida. Kuna wakati mimba inakimbilia kwenye mguu.
Mwaka uliofuata mmetenga bajeti ya maendeleo trilioni 12, na bila aibu kila mwaka mnaongeza digit na namba hazidanganyi. Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza, hizo pesa mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni, kwenye halmashauri leo mnaondoa Capital Development Grant, Local Government Capital Development Grant mmeiondoa kwa sababu kila siku inawaletea kweli, hamjapeleka hata shilingi 100. Tarime mwaka 2016 mkupeleka, 17 mkupeleka, 18 mkupeleka. Pesa zote tunazofanyia maendeleo, tumejenga vituo, tumejenga barabara, own source ya wananchi wa Tarime, hakuna shilingi 100 mlioleta mpango. Pesa hizo ziko wapi? Ziko wapi hizo pesa ambazo mnakusanya?
Binti ndio watu wa ajabu sana. Yaani mtu sio baba yako, sio kaka yako, hamkuzaliwa wote pamoja. Unampenda huyo kuliko baba yako, sio mumeo, hata waja kuoa bado unamwekea 100%. Aliniaminisha. Yaani kwa msosi ule aliyokununulia hotelini. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatuli, kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Kila ATM aliyoipata yeye ni kukomba, haliziki. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Jamaa nafikiri anamwambia baby ni wewe. Ni wewe. Mpe mtihani, mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima chaji, naomba ya kwako hii.
Jesus! Jesus.
Mungu wakati mwingine anakuinulia marafiki usiowajua. Wako nyuma yako lakini wewe huwaoni, ila wakati wa shida ndipo wanapojitokeza. Na wale uliofikiri ni marafiki, wakati wa shida wanapotea. Kuna watu nilikwambia ni marafiki kwa sababu wanakutoa upepo. Yaani kuna kitu wanachofaidi kutoka kwako. Siku kifirisika hautawaona.
Jesus! Jesus.
Yaani umekulia kwenye familia ambayo walikuwa wanatukana na matusi, matusi nimesema juzi. Yaani matusi ndio slogan, ndio vitu vya mle ndani. Yaani huwezi kumwambia mtoto leta chumvi na tusi juu, pia na nini, alafu umekulia kwenye mazingira kama hayo. Alafu na wewe unaanza kuwa na maisha ya kujitegemea. Tukutarajie uwe mtoto wa aina gani? Wengine wamelelewa kwenye familia ile single parent. Ya labda mama ndo alimlea mtoto wake, na mama mwenyewe alikuwa mwingi wa habari, anabadilisha wanaume warefu, wanaingia leo, kesho anakuja mfupi, kesho kutwa anakuja toro, kesho kuja anakuja Mnyakyusa, kesho Mmasai na singe yake anaingia humo, kesho kutwa Mnyiramba. Yani katoto kanashuhudia mama anavyobadilisha wanaume. Hivi unategemea kwa katoto kama ni kabinti, unakatarajia kawe katoto ka aina gani? Kuna wanaume wanazira kwa wake zao, anazira mpaka kula. Yeye anashiba hotelini, anarudi nyumbani. Shiba hotelini kwa mama ntilie, si kwa nani huko kwenye migahawa, anarudi nyumbani. Kisa mke alimkosea tu, hawezi kusamehe.
Jesus! Jesus.
Kuna wanaume wanateseka, lakini kwa jinsi tulivyo huwezi kushitaki kokote. Unaanzaje mwanaume kwenda polisi? Unaanzaje kwenda kuandika statement polisi kwamba mimi nimenyanyaswa na nani? My wife. Amefanyaje? Amenipiga. Mke wako?
Mitoto isiyokwenda kanisa, umefuga nyoka ndani ya familia, na hiyo mitoto itakusumbua. Ndio maana siku hizi wazazi wanatembea na funguo, akiingia chumbani korokochokorokocho, akichukua cha kuchukua, akirudi korokochokorokocho, kwa sababu yuko na nyoka.
Jesus! Jesus.
Na kuna wamama, mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi, na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa, ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri, ni uwe, ni uwe. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu, nipeleke, nipeleke, nipe, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa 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 pa.
Jesus! Jesus.
Ndio maana wanaume, ukiona mke wako ameonyesha upendo mkubwa siku hiyo, shituka. Shituka. Yaani ukiona, mwambie anaye kudai, mwambie kama unavyonishangaa na mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo tusaidiane mimi na wewe kushangaa.
Jesus! Jesus.
Nyie wote mliofika umri wa kuoa hamuwazi. Umri umeenda, mindevu kama beberu, alafu huwazi kuoa, huwazi kujitegemea. Hawa mabinti mnataka wafie saruni.
Jesus! Jesus.
Mwambiege kabisa mume wako wazi, mwambie kabisa, humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani, ila kwangu divorce, forget. Mwambie forget about divorce. Hata kama kuna siku hatutasalimiana siku mbili tatu, ya tatu tutacheka, tutaoga wote. Kama Mungu angeshuka, tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double.
Jesus!
Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Yameriwa kwenye vichwa vyao. Kuna mafaili yameriwa. Faili la familia limeriwa, faili la kujenga limeriwa, faili la kufanya maendeleo limekufa, limebakia faili la umalaya. Hilo ndo linafunguka mara kwa mara, kibonyeza tu wa, kibonyeza tu wa. Haya mengine, faili la kutunza mke linarudi, faili la kufanya watoto linarudi, faili la maendeleo linarudi, la umalaya kibonyeza tu pa pa.
Jesus! Jesus.
Yaani ndio unataka kujiua kwa ajili ya mtu alafu yeye umwache duniani, eti mke wangu ameniacha, oh, bora mimi nife. Unakufa unaenda wapi? Mtu ambaye mmekutana ukubwani ukasema hi hi, I love you, I love you too.
God have mercy upon us.
Nimekuzimia eh. Sasa mwenzio ametoka kwenye usingizi wa kuzimia, kazinduka, kaenda. Mwacha ende, mwacha ende. Wewe endelea kuishi, hakuna sababu ya kufa.
Jesus! Jesus.
Kama Mungu angeshuka, tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito.
Jesus! Jesus.
Msifikiri wanawake wote wanaopigwa na waume zao halafu wamekaa mkafikiri ni wavumilivu. Hamuna, sio wavumilivu, hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Yaani mwanamke leo hii kokonyo ampige rusu, fikiri atakaa. Tamkuta tu yofyo. Amerenti house, anakula baga zake. Kula sausage hana amani.
Lakini ukiona mtu unapigwa, kinachopigwa pale sio wewe, ni umasikini.